Hilo kwanza hatuwezi kulizungumza kwa sababu suala la mchezaji kuhusishwa na timu nyingine, hususan katika kipindi hichi ambacho ligi inaenda ukingoni, dirisha la usajili linakaribia kufunguliwa, mimi naweza nikasema kwamba kwa Tanzania kwetu it is inevitable, yani hauwezi ukaliepuka. Na sio Bryson tu peke yake, pia kuna Israel Patrick Mwenda. Israel ameanza kuhusishwa kwenda kwenye timu hizi nyingine mara baada ya kufanya vizuri katika mechi ya Taifa Stars ambao alitoka kufunga goli. Mimi jioni nakuja kuona watu wanaposti, huyu anaenda huku anaenda huku, mtu mwingine anaposti, je bwana wadau, zile timu kubwa za Kariakoo zifanye usajili kupitia kijana huyu. Kwa hiyo sisi haya mambo hatutaki kuishi kwa ajili ya mitandao. Mitandao inafanya kazi yake, lakini sisi viongozi tuna play part yetu kwamba hatujawahi kuona uongozi wa timu yoyote ambao umekuja kwetu ukaonyesha nia kwamba tunahitaji kumsajili mchezaji fulani. Hicho kwetu bado zaidi, kila mmoja anaona kwenye mitandao. Kwa hiyo itakapofikia wakati wa usajili, after all dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Dirisha la usajili litakapofunguliwa, kama kuna mchezaji au kama kuna timu inaona kwamba KMC kuna wachezaji, ni wao wenyewe namna watakavyoona. Lakini sisi kwa upande wetu kwa sasa hatuwezi kuzungumza zaidi katika mambo ya usajili wakati tuna kibarua kikubwa, tuna kibarua kigumu cha kuhakikisha kwamba timu yetu tunakwenda kumaliza msimu wa ligi kuu 2020-2021 tukiwa katika nafasi ya 4. Kwa hiyo kwanza tumeconcentrate zaidi katika michezo yetu mitano ambayo imesalia. Tukimaliza sasa, mtu ndo anaweza akaja kuniuliza kitu kuhusiana na swala la usajili, naweza nikawa na majibu ya kumpa, lakini kwa sasa tu focus kwanza katika mechi hii ambazo zimesalia kwetu. So pia sisi kwetu hatujawahi kukifikiria kwa sababu hatujatangaza tunataka kumsajili nani. Lakini pia Watanzania na wapenzi mashabiki wa timu ya Manispaa Kinondoni wanatakiwa kufahamu kwamba sisi KMC hatujaanza kusajili leo. Kila msimu huwa tunasajili. Lakini pia platform yetu sisi ya usajili kila mmoja anaijua. Policies ya usajili wa KMC kila mtu anaijua. Sisi huwa hatusajili kwa matangazo, kwa sababu hatufanyi usajili kwa sababu dirisha la usajili limefunguliwa. Hatufanyi usajili kwa sababu tunatakiwa kusajili. Hatufanyi usajili eti tu kwa sababu timu fulani na yenyewe pia inasajili. Sisi huwa tunasajili kulingana na matakwa ya mwalimu. Kocha tumsimu ukishamalizika ataleta ripoti. Mimi kuna wachezaji hawa nahitaji tuwasajili. Sisi tutasajili. Lakini kama ripoti ya kocha imekuja haihitaji kusajili, utamsajili nani wakati watu una huku umesikia mtu anasema tetesi sijui nani nani. Kwanza sisi hicho kitu kwetu hatujawahi kukisikia, ndo kwanza nakisikia kutoka kwenu. Hatujawahi kusikia siku kuna mchezaji anatoka si wapi kuja KMC, hatujawahi kukisikia hicho kitu. Kwa hiyo ni waombe tu kwamba tupeni muda tumalize mechi zetu. Tukishamaliza, ikifika dirisha la usajili, kocha akituletea ripoti, mapendekezo ya wachezaji wake, sisi kama uongozi tutafanya. Lakini hatufanyi usajili kwa sababu ya kuleta matangazo, hapana. Na huwa tunasajili, hakuna mtu anayejua kwamba KMC wamesajili. Kwa nini tuongeze wachezaji wakati tulionao wanafanya vizuri? Yaani unajua swala la usajili is not a fashion. Kwamba eti kwa sababu tunataka wa kimataifa basi usajili 10 wangapi, hapana. Sisi tunafanya usajili wenye tija. Kama tuna wachezaji wa kigeni kwenye timu yetu, tuna wachezaji wa kigeni watatu. Tuna Emmanuel Mvuyekure, tuna Ndiku, tuna Migi.